Saizi poleni na kuuguza. Asante. Basi mliopo kama mnavyowaona wamevaa uniform ni kina mama kutoka jeshi la polisi. Tutamkaribisha mkuu wao, ataongea kwa niaba ya yote. Karibu Daniel.
Asante.
Mbele yenu ni askari wa kike, tunatoka ofisi ya OCD Mbalizi.
Sawa.
Katika kipindi hiki cha maadhimisho ya siku ya mwanamke, tuna kawaida ya kutembelea watu mbalimbali ambao wana uhitaji au wagonjwa na kutoa chochote kile kama pole kwa ajili ya kuuguza. Sawa eh? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tutawagaia iwe kama ni sehemu ya kuonyesha upendo kwenu nyinyi kina mama pamoja na watoto mlionao.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Asante.
Kwa jina naitwa Sela James Mhina, ni mwenyekiti wa wanawake Mbalizi Hospitali, yaani wafanyakazi wote wa kike, mimi ni mwenyekiti wao. Ninashukuru Mungu kwa ujio huu wa wanawake wenzetu kutoka jeshi la polisi. Kwa kweli chachu ya walioyafanya tumeiona, na sisi tunaahidi kuendeleza yale mazuri yote ambayo wameyaona. Hawako katika kuangalia tu jamii inalindwa vipi, lakini pia wana upendo wa dhati kwamba kuona wale ile ile jamii inayowalinda wakiwa katika shida mbalimbali kama za ugonjwa, pia wanawaona. Tunawashukuru sana kwa ujio wao. Na katika hospitali yetu hii ya Mbalizi hospitali ya almaarufu kwa Lena, tunatoa rai kwa wengine wote, jamii yote kutembelea aidha sio hospitali yetu tu, lakini na hospitali zingine zote zinazotuzunguka, zinazozunguka jamii. Na sio hospitali tu, pia kuna wafungwa magerezani, kuna watoto yatima, kuna kina mama wajane. Hao wote wanahitaji msaada na faraja zetu sisi ambao tuko katika taasisi mbalimbali.
Kutufanyia hivyo wengine hapa. Neema Cleo kaniaga mama. Kwa watu ambao walikuwa wafahamu, Asha alikuja ofisini akidai anaomba matibabu. Sasa jeshi la polisi huwa tunatoa huduma kwa wahalifu na waliofanyiwa uhalifu. Hatutoe huduma ya afya, lakini kwa hali aliyokuja nayo tuliona tuna kila sababu ya kumsaidia. Tulifanikiwa kwenda hospitali Ifisi. Daktari alipomuona kwa lengo la kutafuta bima ili atibiwe, kwa sababu ilionekana matibabu yake yanatakiwa afanyike Dar es Salaam. Tukaona tuanzie kwa bima kufanya uchunguzi kwanza, lakini ikaonekana kwa jinsi alivyo, ukiomba kukata bima leo unasubiri miezi mitatu, na pia anaweza wasikupe kwa sababu anajua umekuja kuomba bima kwa sababu wewe ni mgonjwa. Lakini tulifanikiwa kupata barua kutoka kwa mganga mkuu Ifisi, baadaye ikaandikwa kwenda kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya akaidhinisha Asha aanze kupata msaada wa matibabu, kwa sababu ilionekana baba hana uwezo, mama hana uwezo, hali ya maisha ni duni. Tunashukuru mkuu wa wilaya Mbeya aliweza kuandika barua ili Asha aweze kupata msaada. Lakini tukiwa katika harakati za kutafuta msaada wa Asha namna atakavyoweza kutibiwa, ikaonekana mganga mkuu wa hospitali ya mkurugenzi wa hospitali ya Rufaa Mbeya aliona anaweza akatoa msaada zaidi. Ingawa wananchi waliweza kujitolea, Wambalizi tunawashukuru sana, walijitoa sana, na baadhi ya pesa zilipatikana kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa awali. Ilipoonekana tatizo lile linaweza likafanyiwa operation hospitali ya Rufaa Mbeya, basi mkurugenzi wa hospitali ya Rufaa Mbeya naye akaingilia kati, akaona atoe mchango wake katika kumsaidia huyu binti. Alifanyiwa operation ya kwanza mwezi wa 3 mwaka jana. Operation ilichukua masaa 5 kwa sababu ya uvimbe aliyokuwa anao shavuni.
Ule uvimbe ulitoka nje kabisa, kwa hiyo alikuwa anatembea ufizi huko nje, tofauti na maumbile ya kawaida ya binadamu. Tunashukuru Mungu alifanikiwa, lakini wakarudia operation ya pili tena, na sasa anaenda kufanyia operation ya tatu mwezi huu wa tatu. Sasa sisi kama askari wa kike katika hizi harakati za maadhimisho ya siku ya mwanamke, tuliona tuna kila sababu ya kuendelea kuwa karibu na Asha, kuona namna gani tunampa pole, tunamsaidia kwa mahitaji ya hapa na pale. Kama unapomuona ni mtoto wa kike na umri alionao anaweza akajishughulisha, haijalishi anapitia maumivu ya namna gani. Sasa kila mmoja kwa nafasi yake alichanga na zikapatikana pesa. Hizo pesa tunamkabidhi leo hii ili ziweze kumsaidia katika mahitaji yake binafsi, sio ya matibabu. Gharama za matibabu sisi tutaendelea kuzitafuta na atafanyia operation ya tatu, lakini hizi ni kwa ajili ya mahitaji yake binafsi. Ataweza kuwekewa ufizi wa bandia ambao una meno pia. Kwa hiyo atarudi kuwa kama binadamu wa kawaida na sura yake pia itaonekana kama kawaida kama mtu mwingine. Kwa hiyo tuzidi kumwombea ili aweze kupata hiyo neema, operation ya tatu ifanikiwe, aweze na yeye kuenjoy kama binadamu wengine. Ni binti mdogo, alianza kuumwa akiwa na darasa la tatu. Sasa hivi ana miaka, mwaka huu anatimiza miaka 20. Anapitia mateso haya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuzidi kumwombea ili Mungu amsaidie operation yake ya tatu ifanikiwe, aweze kuwekewa huo ufizi ambao utakuwa na meno ili aweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Kwa kifupi ndio historia ya Asha Asangalwisye. Nakabidhi 220,000. Sawa? Zitakusaidia. Ulinipa plani zako nyingi sana. Mara unataka cherehani, mara unataka nini, sawa? Kwa saizi tumeona tukusaidie ziweze. Sawa eh? Haya. Hongera sana. Sawa. Nyanyuka basi.
Mimi naitwa Sangaisa Damsoni, ni mzazi wake na Asha. Nashukuru kwa msaada mlionipa, nashukuru kwa msaada ambayo mmemtolea Asha, na bado mnaendelea kunitolea na bado mnaendelea kunilinda, na Mungu awabariki. Sina mengi ya kuongea, Mungu awabariki na awaongezee mnapochota, Mungu awaongezee kuwaongezee.
Nashukuru wenyewe pia, mbarikiwe sana. Nashukuru sana jamani, mbarikiwe sana.
Kutegemea na kwamba mtafika kwangu.